Bila shaka mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu ya kwamba weri wa afya ujambo. Leo tuna habari za masikitiko, habari za majonzi, habari za msiba. Kijana mwenye umri wa miaka 18 ambapo wa jinsia ya kiume amefariki dunia kwa kupigwa risasi na kijana mwenzie hapo Louisville, Kentucky. Hata hivyo, inasemekana ya kwamba kijana huyo mwenye umri wa miaka 18 alikuwa na maske ile ya kuweka usoni. Alivyokuwa na maske, kijana mwenzie alikuja na kuja kuweza kumnyang'anya. Alipomnyang'anya hiyo maske, kijana huyo miaka 18 ilibidi aweze kumfuatilia kwa kumnyang'anya hiyo maske, lakini kijana huyo alikwenda mbio na kuita mzazi wake. Ndipo walikuja na kuweza kumshambulia kijana wa miaka 18 kwa kumpiga risasi, na hapo kwa hapo akawa ameanguka kwa chini. Ifahamike ya kwamba uchunguzi unaendelea kwa kuweza kubaini chanzo cha kijana kupigwa risasi. Hata hivyo, baada ya kumpeleka hospitalini, imegundulika ya kwamba kijana amepigwa risasi tumboni na hapo kwa hapo amefariki dunia. Hata hivyo, Upendo TV tunaendelea kutoa pole za rambirambi kwa kuweza kumpoteza kijana. Vile vile Upendo TV ilichukua nafasi ya kuweza kupeleleza kwa kuweza kupata habari kwa kina zaidi. Tulikwenda kuungana na kiongozi wa vijana kutoka hapo Louisville, Kentucky, Marekani. Alikwenda kuongea haya kwa lugha mama. Bila shaka nitakuomba uweze kusikiliza kile ambacho kiongozi wa vijana alichokwenda kukiongea. Karibu.
Onomongea hano ale mwenyekiti wa Lubaka a Louisville, Kentucky. Ndio natanga miyomo lumbakala ekyo picha natuma wabanda ale mwambaka watoshika luno suku majira masaa imo ya busuku mwene tumbuka ya Louisville. Mwambaka wetu ale mwana basha enge ale mwiwa wa babungwe. Sababu yake mwambaka itoshika ile ino munjangira ngine ewe alukulaka maske ile ete chapeau, lakini ile na maske e chapeau alukula wakento ashianji ina na yo ambuka, yani momaanisha uno usuku ipindi ina na yo ambuka. Sasa mbebe kibisambo bano kama no babo chabile ba miembe ya leya ola wetu batomo pambana pambana zaidi nabo umupiti wa babo batu anyakaewe ula mto wa uno marehemu hikyo shapo mto marehemu ase na ule kaka wake akakala ba banyakine shapo kaka wake aya bana me ishapo me shapo mbe shapo ula piti wa babo batu ibya aema ibashanji beti batu bamuburuta nale atu asa kumbula piti ashile na bundu imumfuko manu ena ake tibibo mbaka no pita na watoshika no alwa mia yomi nane manu ena ake no se tibibi byale tu ekiro mwewo nana ba ima we mia ibya ula nyabundu imumfuko nila mbola inake au ipiki inake isase la mnda alu ula masatu lakini lemu ila bunda ewe nda na mwana byayo upitali lakini ulya tabia yowezekana makesa sela yosambula vitu vyose mno ndani bibi vitule na mwichihano na heki sababu itwa chiminya wetu mwambaka au netende lubaka netu na kama wababinge na ulushibe na swali zaidi iya tocha na unda unanike ukimsa ose oleo na mange utaratibu wosi wa shula na ukyo meshi baada ya familia isangana neimanyagise nibishibe miomolunge utule bechu bose bana Kentucky Lubaka.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.